Ndio maana ukimchukua nikwambia nikupe mwanamke wa nje anafanya vizuri, ndani afanye. Ana kitete. Na most of women tunatoka kwenye roho ya mke, tunakaa kwenye roho ya mama kwenye kuongea na mume wako. Ukisha switch hiyo roho, uume hausimami. Mume wako kakosea, kaingia na viatu sehemu uliosafisha. How do you talk to your husband ili aendelee kuwa king? Kwa sababu king ili arezi uume lazima I feel king. Ndio maana anaweza akatembea na mdada wa kazi kwa sababu kwake ni submissive. Usipokuwa na submissive roho, uume hausimami. Mume wangu hauko serious, msomi mzima unakaja. Anakuswitch kwenye roho, anakuweka switch roho ya mama yake. Kama mama yake alivyokuwa anamsemaga, wewe umekaa kwenye roho. Hata ukiwa mzuri atatembea na kidada cha ajabu. Dabupe anaelewa, ananiitaka kwenye kitchen party, si ndio? Tunazimaga na kamera, tunaongea yetu. Anaelewa. Ah, hii imekuja, ubarikiwe. Hii ndio natibu afya ya akili kuliko chochote. Input ya mume uliye naye ya ngono, ya seksi, mawazo yake ya seksi, anavyoelewa kuhusu tendo la ndoa. Nina ndoa nahangaika nayo toka 2017. Mama ni mchungaji, actually mama ni mchungaji, baba ni mchungaji, wote ni walokole, wana kanisa the best. Mtoto katokea kawa na mume wa mtu, uume hausimami, nimehangaika naye, toa masildenafil, toa maviagra, toa long acting Viagra, tadalafil, pata input hamna. Kaka, what is wrong? Let me take it. Explain to me, umeelewa na nani, what's going on? Kumbe mama kwa sababu ya upasta wake, kila wakiongeaga na vijana wao wa kiume wanaambia tendo la ndoa ni chafu. Anapofanya tendo la ndoa anapata ile anxiety ya mama, uume unalala. Unasikia sauti kabisa, tendo la ndoa chafu. Kao huyo. I wish you understand the anxiety. Sikiliza, ukifanya mapenzi na mke wako kitandani, mtoto wako wa miaka 2 akiingia ghafla, what happens? Testosterone hormone haikaagi chungu kimoja na hormone ya nguvu za kiume ina. Yaani testosterone ni hormone ya nguvu za kiume, cortisol hormone ni hormone ya stress. Havikai chungu kimoja. Yule roho ya mimi nimemwambia sikiliza, nikitibu nguvu za kiume unaacha pombe? Akaniambia doctor, ukitibu nguvu zangu za kiume hata Pepsi sinywi. Sasa unajua alikuwa hajaokoka, amjui Mungu. Siku alofanyikiwa kufanya tendo la ndoa mzunguko wa pili, alitamani kunipigia video call. Doctor, nimeweza, nimeweza. Just do a CBT, cognitive behavior therapy, unakaa naye unamwashua it's okay. Basi unampa testa moja, kuna dawa unampa, akishaweza una reduce dawa, kapona. Nimekaa hapa, wamenunuliwa hivyo, nimepakua, mimi nikapakua kwenye meza nikakaa, afu nikarudisha sahani, afu nikawaskani mnavyokula. Haki ya Mungu mnakula. Ukienda kwenye buffet, ukibeba kila kitu mpaka pilipili, kuna makumi mawili ya maisha. 25 35 unapanda afya ya 45 55. Unavyokula, na actually adui wa maisha yetu ni chumvi na sukari. Kwa mtu anabeba pale science scheme ya darasa la 3B ilikufundisha wali mweupe na pilau vikiingia kwenye mwili vinafanya kazi, vinatia nguvu. Kwa nini ubebe vyote? Unajua you kill yourself peacefully. Unafika 45, una kisukari, una pressure, ume wafanyikazi, you are stressful. 80% ya changamoto za afya ya akili chini ya juu inaanza tabia.